Mahakama Kuu imemhukumu kifo aliyekuwa afisa wa polisi Sajini Fredrick Ole Leliman kwa mauaji ya wakili wa haki za kibinadamu Willie Kimani na wengine wawili mwaka 2016. Maafisa wa polisi Stephen Cheburet na Sylvia Wanjiku walihukumiwa kifungo cha miaka 30 na 24 mtawalia. Mdokezi wa polisi Peter Ngugi alifungwa jela miaka 20. Jaji Jessie Lesiit alisema kwamba hukumu husika zitaendeshwa kwa wakati mmoja, kama anavyoarifu Rose Wangoi kwenye taarifa yetu tangulizi.
Pazia iliyokuwa imeifunika haki ya wakili Willie Kimani imekatika leo wakati hukumu ya washukiwa wanne wa mauaji ya wakili Kimani, mteja wake na dereva wa teksi ilitolewa leo katika mahakama ya Milimani. Familia ya waathiriwa walifika kotini mapema ili kujua hatma ya kesi ambayo imechukua miaka 7 kukamilika. Jaji Jessie Lesiit, ambaye sasa ni jaji wa mahakama ya rufaa, aliwapata na hatia ya kuwaua wakili wa haki za kibinadamu Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mnamo Juni tarehe 23 mwaka 2016. Katika hukumu yake, Jaji Lesiit alisema ushahidi uliotolewa wakati wa kesi ulionyesha kwamba mauaji hayo yalipangwa kimakusudi na waathiriwa waliteswa kikatili kabla kuuawa.
The meticulous planning, implementation, and the brutal execution of the deceased. To say the least, this was a most foul murder, an execution that was most heinous.
Lesiit alisema aliyekuwa polisi Frederick Leliman ndiye aliyepanga mauaji hayo mabaya. Leliman amehukumiwa kifo katika mauaji hayo. Miongoni mwa washukiwa wengine ni Stephen Cheburet ambaye atatumikia miaka 30, Sylvia Wanjiku miaka 24 na mtoa habari Peter Ngugi ambaye atakuwa gerezani kwa miaka 20. Afisa wa nne wa zamani wa polisi Leonard Mwangi aliachiliwa alipogeuka kwa shahidi. Wakati wa kesi hiyo, upande wa mashtaka uliwasilisha mashahidi 46 na idhibati 117. Kwa familia za Willie Kimani, Mwenda na Muiruri, haki imetendeka. Familia hizo zinasema wameridhika na hukumu ya Lesiit.
Today we are very happy that justice has been served, and at least now Willie can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen, but we really thank God because our God is a God of justice.
After 7 years tumepata justice. Okay, we had confidence with Jessie Lesiit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania. So tunasikia vizuri, tunasikia okay, these are my brothers, na tunasikia tuko relieved. Hata tumesema leo mtu anasikia vizuri tu, amerelax, kila kitu imeenda vizuri. We thank God.
Mauaji ya Kimani yalifufua visa vya mauaji mengi ya kiholela na kutoweka kwa watu katika mazingira tata, polisi wa Kenya wakilaumiwa.
Of course, we will have loved to have a higher sentence for the second, third, and the fifth accused. But we believe that this sends a strong message to the people, especially the police officers who have been given the mandate to protect Kenyans, and they turn those particular mandates to violate the other Kenyans.
The tolerance for what we used to call rogue officers, that tolerance is now over.
Miili ya wanaume hao watatu ilipatikana ikiwa imehifadhiwa kwenye mifuko ya bunduki huko Oldonyo Sabuk, kaunti ya Machakos, Julai tarehe 1 mwaka 2016. Walikuwa wametupwa mto Athi na walipatikana zaidi ya wiki moja baada ya kuripotiwa kutoweka. Koti imesema Leliman na wafungwa hao wengine watatu wanaweza kukata rufaa dhidi ya hatia na hukumu hiyo ndani ya siku 14. Rose Wangoi, NTV.